Kazi ya Bwana kwa kutafutwa na mwanamke wa ikulu. Anaona ni bora ningetafutwa na wanaume 500 kuliko kutafutwa na kidada kamoja. Na nakuhakikishia iko nguvu katikati ya uumbaji ambayo Mungu aliweka kwa mwanamke. Ndio maana Elia anagundua hilo jambo, anaona la, hii sasa hapa nitaangamia. Anaenda analala chini ya mleteni. Vijana wengi wamelala chini ya mleteni. Nenda mtaani utakuta watu wamelala chini ya mleteni. Miletemu mingine ni vijiwe vya kahawa. Yaani mtu yuko bize na kijiwe cha kahawa kuliko kumtafuta Mungu. Sema amina hata. Mletemo mwingine si Simba na Yanga.
Amina.
Sema amina wapendwa. Amina. Majamaa yanatoa zaka kwenye Simba na Yanga kuliko zaka inayotolewa kanisani.
Amina.
Wako bize. Kuna watu wanasafiri na timu.
Amina.
Kuna watu wanakwenda kufanya vitu vya hatari na timu. Wako tayari kujitoa hata mwanga kwa ajili ya timu. Sio Yesu. Sio Yesu. Watu wamelala chini ya mleteni. Wana maombi mko wapi? Kansa inasumbua makanisani, kina mama wanaugua. Wana maombi mmelala. Yaani wana maombi mnaonekana siku za kanisani, na yenyewe kwenye kipindi kile cha matangazo ndio tunasikia kikundi cha maombi. Lakini kuliombea kanisa, jinsi hali inayoikuta kanisa. Sitaki kusema yanayoendelea duniani, nataka niseme habari ya Mungu. Wako wapi wana maombi? Wako wapi wenye kulitetea kanisa? Wale watakaosimama kama kina Daniel na wenzake wanasimama kwa ajili ya taifa la Israeli, wanasema Mungu, sasa vyatosha baba, vyatosha, tumefanya dhambi, tumekukosea Mungu. Kina Ezra wa leo wako wapi? Kina Nehemia wa leo wako wapi? Hao vijana wenye nguvu ya kiasi hicho wako wapi? Lakini kina Anania wako wapi? Kina Mishaeli wako wapi? Hao roho ambao amewa